Nimeshikilia majina yako na majina ya familia yako. Nimeateka kwa mwezi mzima kwa ajili ya maombi, ili huyu aliyeingilia kati familia yako atoke leo na kuondoka, atoke leo na kuaga. Naanza na waliofungiwa kwa nguvu za giza. Popote pale ulipo, ripuka ulipo, ripuka haraka, ripuka kwa kasi. Waliotumiwa maroho na majini, waliotumiwa maagano ya nguvu za giza, kila kukicha mapepo na maroho yanakufuata. Na komboe mzaliwa kwanza aliyetupiwa maroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe uliyekamatwa nyota yako, na mkomboe uzao wa kwanza aliyefungiwa na maagano ya mapepo, aliyefungiwa na maagano ya majini, aliyefungiwa na maroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naona wengine wamefungwa kupitia wazazi. Naona binti uliyefungwa kupitia wazazi, alifungwa kupitia wazazi, ukabeba hiyo roho. Naona kwa mama mzazi, kwa mama mzazi, na wewe ni binti uko hapa, kwa jina la Yesu naagiza, kwa jina la Yesu naagiza, kwa jina la Yesu naagiza. Na kuona kwa jina la Yesu na kwa wewe agano ulioshika na maroho uliokamata, uliyebeba kutoka kwa mzazi wako, kutoka kwa mzazi wako. Namuona mama, naona mama mzazi, naona mama mzazi, na wewe leo unateseka, haupati mume, na unayempata matatizo yanaanza, matatizo yanaanza, au mafanikio, hauna mafanikio. Na agiza waliofungiwa wote, uzao wa kwanza uliotekwa, uzao wa kwanza uliokamatwa, naagiza kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sema, nafungua moyo wangu ninapoanza maombi ya leo, nguvu itendayo kazi itende kazi ndani mwangu. Sema, mzaliwa wa kwanza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, na kukomboa sasa, na kukomboa sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapiga maagano ya kurithi, maagano ya kurithi, maagano ya kurithi. Watalipuka wengi, jiandae, jiandae, Mungu atende kwako. Maagano ya kurithi, maagano ya kurithi. Naanza kulipua maagano ya kurithi ambayo umeyabeba wewe kwenye familia, umeyabeba wewe kwenye familia. Maagano ya kurithi popote pale mlipo, maagano ya kurithi, toka achie familia. Naagiza toka achie familia. Maagano ya kurithi, maroho ya kurithi, na kuagiza toka achie familia katika jina la Yesu. Maagano ya kurithi, toka achie familia katika jina la Yesu. Maagano ya kurithi, achie familia katika jina la Yesu. Naanza moto, naanza moto, kaskazini moto, kusini moto, magharibi moto, mashariki moto, kaskazini moto. Maagano ya kurithi iliyokaa kwako. Naona binti umekamatwa ili usipate mtoto, umefungiwa usipate mtoto, umerithi kutoka kwa mama. Mama alipitia mapito hayo pia, na wewe pia unapitia. Na agiza wewe pepo uliokaa kwenye kizazi, uliyemshikilia kwenye kizazi, towe kumwachie, towe kumwachie, towe kumwachie, towe kumwachie, towe kumwachie, towe kumwachie. Naona maagano yaliyokufunga na yaliyokufunga usiolewe, yaliyokukamata usiolewe. Naona mabinti wengi hapa wawili wamefungiwa usiolewe, wamekamatwa usiolewe. Naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto. Naona jina lako, naona jina lako katika jina la Yesu. Wewe uliyefungiwa usiolewe, nakamata malango yaliyokamata, nafunga malango yaliyokushikilia, yaondoke, yakuachie, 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 yakuachie katika jina la Yesu. Sasa taja majina yako, taja majina yako na majina ya familia kama ulivyoandika. Taja majina yako na majina ya familia kama ulivyoandika. Tunaanza kuvunja maagano yaliyokaa kwenye familia yako. Tunaanza kuvunja maagano yaliyokaa kwenye familia yako. Tunaenda kwa uzao wa kwanza uliomtaja sasa hivi. Uzao wa kwanza uliyemtaja sasa hivi. Kama wewe mtaje wewe, kama ni kaka yako dada yako mtaje. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkomboa uzao wa kwanza.
Katika jina la Yesu. Na mkomboa uzao wa kwanza kwa mamlaka damu ya Yesu. Na mkomboa uzao wa kwanza kwa jina la Yesu. Na mkomboa uzao wa kwanza kwa mamlaka damu ya Yesu. Kila aina roho iliyokamata uzao wa kwanza, kila aina roho iliyoshikilia uzao wa kwanza, iachilie uzao, iachilie uzao wa kwanza, iachilie uzao wa kwanza, iachilie uzao wa kwanza. Kila roho iliyoshikilia uzao wa kwanza, ondoka, achilia uzao wa kwanza, ondoka, achilia uzao wa kwanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoka, achilia uzao wa kwanza, ondoka, achilia uzao wa kwanza katika la Yesu, katika jina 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 la Yesu. Kila roho iliyoshikilia uzao wako, agiza achilie, agiza iondoke, agiza iondoke. Kila roho iliyoshikilia uzao wa kwanza, agiza iondoke, agiza iondoke, agiza iondoke katika jina la Yesu. Agiza iondoke kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Agiza iondoke katika jina la Yesu. Agiza iondoke katika jina la Yesu. Agiza iachie kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Agiza iachie kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Agiza iachie katika jina la Yesu. Endelea kutamka, endelea kutamka, tamka, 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 tamka. Endelea kutamka. Sema kila agano iliyoshikilia uzao wa kwanza. Sema kila aina roho iliyokamata uzao wa kwanza, ondoka, achilia uzao wa kwanza. Ondoka, achilia uzao wangu wa kwanza. Ondoka, achilia uzao wangu wa kwanza. Sema katika jina la Yesu. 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 Sasa tunaanza maombi ya ukombozi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Chombo cha sadaka ukombozi hapa mbele. Nahitaji watumishi watu wawili waje wakamate, wabebe majina ya watu kwenye madhabahu. Alafu tuanze. Sema amina. Sema amina. Haraka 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 haraka. Mnagawa nusu. Mpe mwenzako na wewe ushike. Mtumishi mwingine ashike chombo cha sadaka. Sema nakomboa uzao wangu katika jina la Yesu. Sema nakomboa uzao wangu katika jina la Yesu. Sema nakomboa uzao wangu katika jina la Yesu. Na beba sadaka kwa ajili ya kukomboa uzao wangu. Sema nabeba sadaka yangu kwa ajili ya kukomboa uzao wangu. Sema chochote kilichoteka uzao wangu, chochote kilichofunga uzao wangu, kiachie uzao wangu. Vifungo vilivyokaa kwenye familia yangu viachie familia yangu. Vifungo vilivyofunga familia yangu viachie kwa jina la Yesu. Sema sadaka yangu na inene. Sema sadaka yangu nene. Rudia, sadaka yangu na inene katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema sadaka yangu na inene katika jina la Yesu. Shikilia sadaka katika mkono wako kulia. Inene. Inene hiyo sadaka. Inene hiyo sadaka. Inene hiyo sadaka. Kwa kila maombi atakayofanyika hapa, inene hiyo sadaka. Inene hiyo sadaka. Inene hiyo sadaka. Baba, kizuizi kinachosimama kwa ajili ya kuzuia maombi yao navunja. Maagano atakayosimama kwa ajili ya kuzuia maombi yao ninavunja. Mara atakayosimama kwa ajili ya kuzuia maombi yao navunja. Nikiachilia nguvu na roho ya kibali kwao. Nikiachilia nguvu na roho ya kibali kwao. Nikiachilia nguvu na roho ya kibali kwao. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa endelea kusimama, usikae. Ila kwa sababu tuko wengi, watumishi mtaongoza watu huku na huku. Wasimama na sadaka ya ukombozi.
ili tuanze maombi haya rasmi ya ukombozi. Watumishi, twende kwa haraka haraka kwa ajili ya hilo.
Kombolewa
Usikae, endelea kusimama.
na kombolewa na damu ya Yesu.
Unaweza kuendelea kuimba.
Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa.
Watumishi, spidi yenu ni ndogo sana.
Mimi mwana wake kweli. Kombolewa. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kombolewa. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Oh, kombolewa. Na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kuionyesha pendo lake. Nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahi katika neema yake. Kombolewa, kombolewa.
Sasa tunaanza maombi ya ukombozi wako. Tunaenda kunena kupitia sadaka. Amina. Tunaponena kupitia sadaka, watumishi wako wamesimama mbele yetu. Taja majina ya mzaliwa wa kwanza. Taja majina ya mzaliwa wa kwanza. Ukishataja majina ya mzaliwa wa kwanza, taja na jina lako. Kama mzaliwa wa kwanza, taja majina yako kama mzaliwa wa kwanza. Baba, nakushukuru tunapoanza maombi haya. Kila jina la mzaliwa wa kwanza